Waheshimiwa viongozi mliotutembelea leo mkiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya Songea na viongozi alioandamana nao wakiongozana pamoja na mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa na wilaya, sisi watu wa Tanga tumeguswa na ziara yenu mliotufanyia. Hatuna cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Kwanza, mumetuheshimisha sana kwa kuonesha kwamba Tanga ni sehemu ya kuja kujifunza. Lakini pili, mumeonesha kwamba Songea na Tanga hakuna umbali. Umbali ni maamuzi. Ndugu zangu wa Songea, waheshimiwa madiwani na viongozi wenzangu, niwaombe, mmekuja Tanga kujifunza, lakini na sisi pia tutumie fursa hii tujifunze kutoka kwenu, kwa sababu tunasema, daktari anasema hapa ni win-win situation, hakuna kunuzi. Msije mkachukua vya kwetu sisi tukawaacha mkaondoka mkatuacha watupu. Na sisi wataalamu nao wawaulize, tupokee, kuwe na win-win situation. Anasema kwa hiyo tusaidiane. Ziara hii lengo ni kujifunza au kuwezeshana, kubadilishana maarifa kwenye mambo yale mliyoyaainisha, ikiwemo ukusanyaji wa mapato, mazingira na vitu vingine vyote. Lakini pia kubadilishana uzoefu baina ya hizi halmashauri, lakini lingine kufahamiana baina ya watendaji wa halmashauri hizi zote. Lakini on top of that pia tunatumia muda huu kupata mapumziko baada ya kazi nyingi tulizozifanya kwa takribani robo zote tatu, na tunaenda kuikamilisha robo ya tatu sasa. Kwa hiyo na haya yote yanafanywa kwa sababu sasa tuna serikali makini, serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Bora. Hatuna mashaka na utendaji katika manispaa yetu, na kama nilivyosema, ziara hii kwa kweli ndio aliandaa Dr. Sagamiko, lakini wakati wa utekelezaji kwa kweli mwenzie alipokuja na ndio nilimpa assignment number 1, kwa kweli ametekeleza kwa kiwango cha juu. Tumpigie makofi mkurugenzi wetu. Kwa hiyo jambo kubwa tumekuja kuona, kuja kujifunza, na nashukuru kwamba tayari wameshaanza kupokea hayo mafunzo, na tutoe mashaka, sisi Tanga na jiji la Tanga na manispaa ya Songea tuna uhusiano mkubwa. Katika manispaa yetu pale ilipo stendi kuu ya manispaa au ya mkoa panaitwa shule ya Tanga. Wote walianzia katika ile eneo. Kwa hiyo tuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya jiji la Tanga na manispaa ya Songea. Hilo ndio lilitumotivate vile vile tuje hapa, tuje tujifunze wenzetu namna gani mmepambana, na sisi tuweze kutoa yale ambayo tunaweza kwenda kurekebisha katika manispaa yetu. Kwa hiyo ni undugu ule wa kihistoria na wa kwenye damu kabisa. Hatuna mashaka. Sisi hapa leo hatuko ugenini, tuko nyumbani.
Ambapo tulijifunza mambo mengi sana, lakini tumefika jiji la Tanga, tunaamini kwamba yako mengi zaidi tutajifunza. Sisi kama sehemu ya wasimamizi wa halmashauri hizi kwa maana ya utekelezaji wa ilani, na kwa lugha nyingine tunaambiwa ni wenye duka, tuna nafasi kubwa sana ya kuangalia lile au kile walichojifunza wenzetu kinakuwa na matokeo gani. Na waheshimiwa madiwani mmetupa kama chama, sisi tumefurahi na tutaitendea kazi kwa kufuatilia yale mliojifunza huku kule yametokea nini. Lakini ninachofurahi ni kwamba madiwani wetu wa manispaa ya Songea wako tayari kujifunza, na nimewafuatilia kuanzia jana.